Tofauti tofauti ambao wanasikiliza kutokea sehemu tofauti tofauti. So feel free kuniambia hapo kwenye sehemu ya comments unasikiliza hii session kutokea wapi, kutokea wapi. Mimi naisikiliza hii session kutokea Victoria, Dar es Salaam. So feel free pia hapo kusema unasikiliza session kutokea wapi. And naona kuna watu kutoka Tabora, Sanura, karibu sana. Zuleia kutoka Dar es Salaam, Mariam kutoka Zanzibar, Gerald Ndugulile kutoka Dar es Salaam, Jida kutoka Zanzibar, Tyson kutoka Mwanza. Wow, perfect. Tuko watu kutoka sehemu mbalimbali na karibuni sana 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 sana. So, training yetu ya leo tutakwenda kujifunza kidogo au kwa undani kuhusiana na kufanya kazi na timu, kufanya kazi na timu. Na namshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi, na mimi kupata hii nafasi haimaanishi kwamba niko vizuri sana, hapana, ila nimepata hii nafasi kushare ambacho nakifahamu na tuweze kupata nafasi ya kupeana mawazo tofauti tofauti. So feel free pia kujifunza, feel free mwishoni tutakuwa na session ya maswali na majibu. So feel free pia kuandaa maswali yako mwishoni tuweze pia kuulizana na kupeana majibu kamili, majibu kamili. So ili tuweze kuanza session yetu rasmi, nitaanza kwa kushare story yangu na jinsi nilivyoanza biashara, huku nikiwa nafanya kazi na team, ili at least tuweze kupata picha kamili ya sometimes kwenye kujenga timu inakuwaje. So nilipata nafasi ya kuanza biashara na Forever Living miaka 6 nyuma iliyopita nikiwa mwanafunzi wa mwaka kwanza chuo pale IFM, na nilikuwa kati ya vijana ambao na hamasa na natamani kuweza kufanikiwa kufika mbali, lakini kwa bahati mbaya sana nilikuwa ni muoga, the fact nilikuwa sijioni kama nikiwa ni mtu ambaye nina confidence ya kuongea na watu wengi, sijioni nikiwa ni mtu ambaye nina uwezo wa kuweza kuwaongoza watu wengine na vitu kama hivyo. So vitu vyote vilikuwa vinakuja kichwani mwangu na kuwaza hivi, how can I do this business nikiwa sijawahi kufanya vitu fulani? Na kama tunavyofahamu biashara yetu iko na support kubwa sana, na unapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, unapata nafasi ya kufahamu vitu tofauti tofauti ambavyo kwa pamoja vinatusaidia kuweza kukua. So na mimi nilikuwa ni kati pia ya watu ambao najifunza, nasikiliza na naifanyia kazi vizuri biashara yangu. So nilianza biashara, nakumbuka mimi nilivyoanza biashara ilikuwa mwaka 2018 January, nilikuwa pia na struggle kwenye kuuza bidhaa, lakini nilikuwa ni kati ya watu ambao pia nilikuwa napambana pia kwenye kuanza kujenga timu. Na nakumbuka nimejoin January, lakini mwezi wa nne nilifanya 4CC yangu ya kwanza. Yaani baada ya miezi 3 ya kuwepo kwenye biashara nikaweza kufanya 4CC yangu ya kwanza. Hiyo 4CC yangu ya kwanza niliifanyaje? Niliifanya kwa kuingiza watu. Yaani nilipambana kuuza 1cc, lakini 3cc zote nilizifanya kwa kuingiza watu. The following month sikuweza kufanya 4cc kwa sababu sikuingiza tena watu. So nikagundua kumbe strength yangu ipo kwenye kuingiza watu. Kwa hiyo nikiingiza watu nina uwezo wa kufanya 4cc, lakini nikishindwa kufanya hivyo nashindwa kumaliza 4cc yangu. Kwa hiyo baada kama miezi 2 tena nikashindwa kufanya 4cc. The following month nikaingiza watu nikafanya 4cc. So ikafika point nikasema hapana, inabidi niweze ku balance vizuri biashara yangu nisimiss 4cc. So nikawa naendelea kufanya biashara yangu nikijifunza kuuza na kuingiza watu, na nilikuwa kweli nikijitahidi kuingiza watu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu nilivyokuwa nafundishwa hii biashara niliambiwa mafanikio mengi na makubwa yapo kwenye kujenga timu, yapo kwenye kujenga timu. Na sababu ilionifanya pia niweze kujoin hii biashara ni na mimi niweze kujenga vizuri biashara, niweze kuwa na timu, nifanikiwe kama ambavyo viongozi wengine wengi kwenye biashara wameweza kufanikiwa na kufika katika sehemu ambazo wanatu inspire pia. So na mimi nikawa natamani kufanya hivyo. That's why nikawa naendelea kufanya kuingiza watu, activities za kuingiza watu na vitu kama hivyo. Sasa nilivyoendelea kufanya hivyo, unajua sometimes katika safari yako ya kujenga biashara kuna vitu unatamani vitokee kwa haraka na maybe vinaweza visitokee. Na vyote unavyovipitia wewe sasa hivi kwenye biashara yako usivichukulie tu personal. Yaani vichukulie kwa namna ya kwamba unapata experience ya kukusaidia wewe kuweza kuwa na knowledge na skills za kwenda kujenga vizuri biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu utakwenda kujenga timu, utakuwa na watu ambao watapitia situation ambayo unaipitia. Kwa vitu vyote ambavyo vinatokea either kwenye biashara yako, kwenye maisha yako sasa hivi ni mtaji au ni vitu ambavyo vitakuja kukusaidia huko mbeleni kwenda kujenga vizuri biashara yako. So nikaendelea kujenga vizuri biashara kwa kuingiza watu.
Ikafika wakati nikawa na watu wengi sana kwenye timu ambao wanafanya biashara, na kilichonisaidia mimi hasa kuendelea kufanya hivyo, mimi nilikuwa natumia resources za watu ambao wamenizunguka, viongozi, kwa sababu nilikuwa bado najifunza, sina experience kubwa, sijui namna vitu vinavyofanyika, na watu ni wengi ambao wanajoin biashara, sina experience kubwa. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, wale watu wangu ambao wanajoin nilikuwa na connect vizuri na kwenye biashara. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kuendelea kujifunza na kuelewa vitu ambavyo vinaendelea kuwasaidia wao kufanya vizuri biashara, kwa sababu wakati mwingine hautaweza kuwapa kila kitu wewe mwenyewe, kwa sababu wewe pia ni mwanadamu, yani kuna limiti yako ya kuweza kufanya mambo. Kuna wakati utamani kufanya, lakini kuna wakati tu uwezo wako utagoma. Lakini the moment unapokuwa una wa connect timu yako na system ya Forever, inakuwa inakusaidia kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naitumia sana hiyo kuconnect timu yangu kwenye trainings, kuconnect timu yangu katika kampuni za events, kuconnect timu yangu na watu ambao wanatu inspire ili wapate nafasi ya kuendelea kujifunza, hata kama ambapo mimi sipo. Na ndio kitu ambacho kilinisaidia sana kwenye kuendelea kuwa na timu ambayo tunafanya na vitu kama hivyo. So nimeshare hivyo purposely ili at least uweze kuona ni kitu ambacho kinatokea as unaendelea kukifanya. Na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimefanikiwa na naendelea kujenga timu. Na wanasema biashara ya Forever ni safari ambayo kila siku inakuwa inakufundisha vitu vipya. Kuna wakati ulikuwa unatamani kufanya vitu fulani kama ndoto, na huo wakati utafika baada ya kuwa na hivyo vitu. Na kuna wakati mwingine utapata lesson na utajifunza vitu vingine ambavyo vitakusaidia kuendelea mbele kutoka hapo. So kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako na biashara yako, specifically kwenye kujenga biashara yako, usikichukulie tu personal, kichukulie kama mtaji wa kukusaidia kuweza kwenda mbele. Na the moment kitu kimetokea kwako, be proud, kwa sababu una uwezo wa kukichukua hicho kitu na kikakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Sasa mimi ningependa tuweze kushare sasa hapa kwenye chat, faida au kwa nini katika biashara yetu huwa tunashauriwa sana kujenga timu. Na I believe baada ya kushare hapa kuna vitu tutajifunza ambavyo mimi nina uhakika vitatusaidia kumaliza au kuelewana vizuri katika hii training yetu. Hebu niambie katika biashara yetu, kwa nini kila siku maybe tunahimizana tufanye kazi na timu, tujenge timu na vitu kama hivyo? Just feel free kwenye comment hapo chini niambie kitu gani ambacho kinakupa sababu ya kusema naendelea kujenga timu, ya kusema nataka nijenge timu, ya kusema nataka nifanye moja mbili tatu because of my team. Ni kitu gani hasa ambacho kiko nyuma ya akili yako kinachokupush kufanya hivyo? Feel free kuniandikia kwenye comment hapo ili tuweze kushirikiana vizuri as tunaendelea. Na mimi nipo hapa naangalia anything ambacho wewe kinakupa sababu ya kuendelea kujenga timu. Naona hapa kuna mtu amesema kukuza biashara kubwa. Perfect, kukuza biashara kubwa. Now, embu jaribu kuiclarify hiyo biashara kubwa kwa maana gani? Yaani ni kitu gani ambacho wewe utakibenefit directly kwa wewe kujenga timu, you know? Ukisema biashara kubwa, yani it just there biashara kubwa, lakini specifically yes, biashara kubwa, kitu gani hasa ambacho wewe you think kwa kujenga timu kitakusaidia sana kukifikia na ukaenda kutimiza malengo yako? So kujenga, okay, kutimiza malengo makubwa, perfect, malengo makubwa. Lakini pia kuna mwingine anasema duplicate for others what you do. Okay. Okay, hii duplicate hii nitaielezea vizuri, lakini hapa nazungumzia kwa nini ni muhimu ujenge timu. Yaani kwa nini ni muhimu ujenge timu? Kwa nini ni muhimu ufanye kazi na timu? Ule umuhimu wa wewe kujenga timu, umuhimu wa wewe kufanya kazi na timu, ndo natamani nisikie hiyo part kutoka kwa kuduplicate hiyo. Maybe inaweza ikawa kwenye part ya vitu gani vinaweza vikakusaidia kwenye kujenga timu au kufanya kazi na timu, lakini it's one of the thing ambavyo ni muhimu sana. Naona Said Ali hapa anasema financial freedom, perfect, hongera sana. Lakini pia hapa kuna residual income, perfect, hongera sana. Kuuza zaidi, perfect, hongera sana. Kuuza zaidi kwa maana ya ana timu kubwa ya watu ambao wana move bidhaa za Forever kutoka Forever kwenda kwenye society, that means ni biashara kubwa pia hiyo, hongera sana. Hawa wanasema malengo makubwa lazima nitimizwe kwa kushirikiana na mwingine, hongera sana. Kufikisha CCs and get to a higher level. Nice, hongera sana. Expanding the markets, hongera sana. Residual income, leverage to build strong business, hongera sana. Kuwasaidia wafikie malengo wakipata mafanikio, hongera sana.
The capital of nature business, financial freedom, perfect retention, watu waendelee kukaa kwenye biashara. So majibu yote haya ni mazuri, lakini still bado yako wide. You know, when it comes to Forever, kuna vile vitu ambavyo unavipata specifically, yani hauwezi kuvipata bila kuwa na timu, ambavyo ndo sometimes vinakufanya upambane kila siku ujenge timu. You know, mwingine kaandika bonus hela safi, hongera. You know, but to make it simple and clear, utakapoanza kujenga vizuri biashara yako kwa kujenga timu, itakupa nafasi kwanza ya kuanza ku level up katika marketing plan ya kampuni. Kampuni ya Forever Living iko na levels tofauti tofauti. Kuna levels nyingine ambazo unaweza kuzifikia kwa kuuza bidhaa na kuna levels nyingine hauwezi kuzifikia bila ya kuwa na timu. You know, so kama ni mtu ambaye kweli unatamani kuweza kukua kwenye biashara ya Forever na kupanda levels, kufika levels za juu, then kujenga team ni kitu cha msingi sana. Lakini kampuni ya Forever ina offers incentive nyingi mno, incentives ambazo kwa hakika ndo zina hela nyingi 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 kupita maelekezo, kuanzia Eagle Manager incentives, kuanzia Forever to Drive incentive, kuanzia chair bonus qualifications, kupata nafasi ya kugawana faida na mwenye kampuni. You know, hivyo vyote hivyo ni vitu ambavyo kwa hakika ni ngumu kuvifikia kama hautakuwa kwenye mazingira ambayo unajiweka sawa kwa utulivu, ukiwa ready kwenda kujenga timu. Na ukijaribu kuviangalia hivyo vitu ndio vipo specifically directly katika biashara yetu, na ndio mambo ambayo yanatusaidia kuweza kufika mbali zaidi, na huwa inaleta maana kubwa sana unapokuwa unajenga biashara yako for the sake ya ku earn incentive katika biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu incentives katika biashara yako ndo zinakupa nafasi ya kuweza kumaximize biashara ya Forever Living Products. Why nasema incentives? Yeah, okay, sijazungumzia levels in terms of kupata hela, nazungumzia incentives kwa sababu incentives zitakusaidia biashara yako kukua and automatically hata hizo level utazifikia automatically. So utakapokuwa unaanza kujenga vizuri biashara yako ili iweze kukua kubwa unavyotaka, uweze kufikia malengo makubwa, kutimiza malengo yako mengi, ni muhimu pia kuanza kufocus katika kufanyia vitu ambavyo vitakusaidia kuanza kuqualify incentives za Forever. Na nikisema hivyo simaanishi kwamba mimi nimekuwa nikiqualify sana incentives za Forever au simaanishi kama nimekuwa nikifanya vizuri sana. Hapana. Nimeongea hivyo kwa sababu nimekuwa nikijifunza, nimekuwa inspired na nimekuwa nikiona ni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa watu wengi ambao wamefanikiwa sana kwenye biashara ya Forever Living. And that's why mimi pia naamini katika kufanya biashara kwa bidii niwe na uwezo wa kufika katika hizo levels. Na tunavyokuwa tunaongea hapa pia tunakuwa tunashauriana, tunaelekezana vitu ambavyo kwa pamoja tukivifanya vitatusaidia kuweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi kupitia biashara ya Forever Living. Sasa kitu kingine kizuri ambacho Forever wamekifanya kinachosaidia sisi kuendelea kuwa na biashara kubwa na kufanikiwa ni the fact kwamba wamesharahisisha vitu vingi sana. Yaani mambo mengi ambayo wewe yatakusaidia kuweza kukua katika biashara ya Forever Living, kutengeneza kipato na kuweza kuwa na uwezo wa kuwa na biashara kubwa ambayo itakupa mafanikio yote, Forever wameshakuandalia. Yaani kila kitu kipo katika mkono wako. Ni wewe tu kusema naanza kufuatisha kipi, najifunza kipi ili kinisaidie kuanza kutimiza malengo yangu na kufika mbali zaidi. Na tukiangalia Forever wana kitu kinaitwa 4 core. 4 core ni misingi au msingi imara ambao utakusaidia wewe kupata mwongozo wa kwenda kujenga biashara yako itakayokusaidia kwenda kutimiza malengo yako. Mimi nakumbuka so many times nilivyokuwa naanza kujenga vizuri biashara, kitu kama hii 4 core nilikuwa nimeprint na nimeibandika ukutani kwangu kwamba cha kwanza nitakachokiona ni msingi wa Forever, nitakaporudi kulala ni msingi wa Forever, nitakapoamka ni msingi wa Forever. Yani ipo ukutani mwangu. Kwa nini? Kwa sababu Forever ndo msingi wao huko hivyo, kwamba mimi ili niweze kufanikiwa katika biashara yangu, cha kwanza lazima nianze kuingiza watu katika business. The moment nitakapokuwa nipo kwenye mazingira kuingiza watu katika biashara, itanisaidia sana kuendelea kukua na kugrow katika biashara yangu na kutimiza malengo yangu. Sasa ikiwemo kama hiyo ni moja ya msingi wa Forever Living kuweza kukua na kutengeneza, kuweza kukuza biashara yako na kutengeneza kipato, then ni muhimu mimi na wewe leo tuanze kuangalia na kujiposition katika mazingira ambayo we can really do that, na itatusaidia kuweza kukua vizuri na kutengeneza biashara ambayo baadaye itakuja kutupa hicho kipato. So wewe ambaye una malengo kama ya malengo ambayo tuko nayo wote ya kufanikiwa na Forever kufika mbali, kuwa na timu kubwa, kufanikiwa. Hiki ni kitu ambacho mimi nitatamani uanze pia kukipa macho yako yote. Yani usiipe tu macho mawili, ipe macho matatu, ipe macho manne, nikimaanisha focus yako yote iwepo hapo katika hizo four core za Forever Living Products. That means every single month jitahidi uwe na uwezo wa kuhakikisha hauishi huo mwezi bila kuingiza watu. The moment utakapokuwa unafanya hivyo, itakusaidia kuendelea kufanya biashara yako iwe na momentum, biashara yako iweze kuwa na kasi nzuri ya kukua kila siku. The more unavyokuwa na damu mpya katika biashara yako, ndio the more biashara yako inavyozidi kukua, biashara yako inavyozidi kufika mbali na kutimiza malengo yako zaidi. Lakini cha pili, Forever wanasema hawa watu utakaowaingiza, jitahidi pia wabaki katika biashara. Wanavyokuwa wanabaki katika biashara, that means biashara yako inaendelea kukua kidogo kidogo. Yani okay, ukiwa unaingiza mtu, jitahidi kufanya vile vitu ambavyo vitamfanya yule mtu aendelee kufanya biashara. And inaeleweka kama sio kila mtu atakaye join biashara ya Forever ataifanya mpaka mwisho, au sio kwamba mtu atakaye join biashara ya Forever leo atakuwa anaifanya vile ambavyo unavyotaka wewe. Haimaanishi hivyo, ila hakikisha wewe ambaye unamuingiza mtu katika biashara yako, play part yako to the extent kwamba akishindwa kufanya biashara basi ni yeye, sio wewe. Sasa hapa kuna vitu vingi sana vya kuangalia ili mtu aweze kubaki kwenye biashara yako. Jitahidi sana anapokuwa anaanza biashara, anza kumpa ule uwezo kidogo kidogo ambao utamsaidia yeye aweze kubaki kwenye biashara, ambacho cha kwanza na cha muhimu ni kuhakikisha huyu mtu ana uwezo wa kuuza, aanze kupata income yake pale chapchap. Akipata faida leo 20,000, akipata faida leo 50,000, 100,000, itamfanya huyu mtu akae katika nini? Katika biashara. Akipata faida leo 200,000, itamfanya huyu mtu akae kwenye biashara. Kwa unapokuwa unaanza kufanya biashara yako, unapokuwa unaanza kujenga timu, unapokuwa unaanza kufanya kazi na timu, jitahidi huyu mtu anayejoin biashara leo, unapoanza kufanya naye kazi activity mwanzoni pale, aanze kupata hiyo encouragement directly kutoka katika effort yake. Inaweza ikawa labda ni kuuza bidhaa, inaweza ikawa labda ni kumuingiza mtu. Hiyo inampa excitement ya kuendelea mbele, lakini pia at least aanze kupata nafasi ya kuona ukubwa wa biashara yake, awe na uwezo wa kuanza kufanya 4CC. Akifanya 4CC automatically ataanza kukua vizuri kwenye biashara, atapata ile confidence, atakuwa comfortable na vitu vingine vitaendelea. Again, utakapokuwa unafanya hivyo, sio kila mtu atakayejoin biashara yako anaweza akawa hivyo, ila hakikisha mtu akijoin biashara yako, wewe fanya kila kitu ambacho kipo kwenye uwezo wako. Akishindwa iwe ni yeye, sio wewe, lakini wewe unakuwa umempa nafasi ya kukua, unakuwa umempa nafasi ya kumpa uwezo aweze kuuza, aweze kuingiza watu, aweze kufanya activities ili zimsaidie kukua vizuri kwenye biashara yake na kutengeneza kipato. Na mwisho wa siku akiweza kufanya hivyo, kuna productivity kubwa sana itatokea kwenye biashara yake. Kuna watu watakuwa na join biashara, kuna mauzo atakuwa anafanyika katika biashara yake, na atakuwa anapata nafasi pia ya kuendelea kutumia bidhaa. Vyote hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia sana kugrow biashara yako. Itakusaidia huyo mtu anapokuwa anakuwa vizuri kwenye biashara awe na uwezo wa kuendelea kuamini katika biashara, lakini pia na kuifanyia kazi vizuri biashara yake. And unajua huyu mtu akishakuwa katika hiyo stage ya kuona productivity inaendelea katika biashara yake, anakuwa na ile self commitment. Kuna vitu vingi atakuwa anaanza kuifanya yeye mwenyewe akijua hii biashara inamfikisha sehemu, na automatically anaanza kuwa na zile habits za kuwa na uongozi, yeah. The moment mtu ameanza ku take responsibility ya biashara yake, since anapoanza kuona matokeo makubwa, kuna vitu vingi anaanza kuviinitiate yeye kwa ajili ya biashara yake kuweza kukua, na hivyo vyote vinatokana na vile vitu ambavyo alianza kuviinvest kwake since alipoanza biashara. Kwa mwanzoni utakuwa unaanza kuwekeza vitu vingi kwake for the sake ya kumkuza, for the sake ya kumfanya huyu mtu aweze kusimama vizuri kwenye biashara, for the sake ya kumfanya huyu mtu aweze kujiona katika ulimwengu wa Forever. Na the moment akishajiona katika ulimwengu wa Forever, akapata hiyo confidence, akapata hiyo nguvu ya kuamka kila siku kupiga simu kwa clients, akapata nguvu ya kuamka kila siku kuprospect, akapata nguvu ya kuamka kila siku kufanya one to one, tayari amejikabidhi ule usukani ambao unamsaidia yeye kuweza kufika mbali. Lakini vyote hivyo havijaanza automatically, vimeanza kwa wewe kwanza kumuingiza katika biashara, kumpa muda, kufanya naye kazi, kuendelea kupanda mbegu, kumwekea maarifa ambayo yanamsaidia yeye kuendelea kuwa katika hayo mazingira ambayo ataendelea kuwa nayo na yatamsaidia kuweza kufanya nini?
Kukua vizuri kwenye biashara, na mwisho wa siku huyo mtu ataanza kukua. Akianza kukua tu kwenye biashara, utashangaa mtu anaanza kufanya 4CC bila kushindwa, bila kukosa, bila kumiss. Utashangaa huyo mtu anaanza kufika supervisor, anaanza kufika level za juu, assistant manager, na mwisho wa siku anafika manager na kuendelea kugrow, just because tu kuna sehemu ulianzia ambapo ilimpa nafasi huyu mtu kugrow biashara yake na kufika mbali zaidi. So mimi nakumbuka clearly kabisa hiki kitu mimi nilikiprint na kikawa kipo kwenye ukuta wangu, nikilala nakiona, nikiamka nakiona. That means nilirealize ndo kitu pekee ambacho kama nikifocus nacho kitanisaidia kuweza kufika mbali, and I'm still working hard kuhakikisha nakifanyia kazi ili niweze kufika kule ambapo nataka kufika. That means mimi na wewe pia tuna iko chance ya kuamua leo kusema hii four core ya Forever Living hii nitaanza kuikomalia, hii four core ya Forever Living nitaanza kuifanyia kazi, nitaanza kuimplement katika biashara yangu binafsi, nitaanza kuimplement pia katika timu yangu, waielewe na waifanyie kazi, ili mwisho wa siku iweze kunisaidia kukua na kutimiza malengo yetu. Sasa imagine Forever ameshatusaidia vitu vyote hivi vya kutupa mwongozo na misingi ambayo itatusaidia kuweza kufika mbali. So kazi kubwa ambayo itakuwa imebaki kwetu, kwangu mimi na wewe, ni kuhakikisha tunakwenda kweli kuvifanyia kazi hivi vitu ili baadaye vitusaidie kuweza kujenga vizuri biashara na kufika mbali zaidi. Na unajua tunaposema work with a team, you know, natamani kidogo nilinyambue ili neno tupate maana ya tofauti kidogo ambayo maybe itatufanya tuweze kuona upande mwingine. Na tukisema work with a team, yani ni kazi ambayo inabidi ifanyike mimi na team, au kazi ambayo inatakiwa ifanyike na team. Sasa hii kazi hii ambayo inatakiwa ifanyike kwangu mimi na team, ili iweze kufika kwa team na ifanyike vizuri, lazima iwe imeanzia sehemu. Yaani nikitaka timu yangu iweze kufanya activities, nikitaka timu yangu iweze kukua, nikitaka timu yangu iweze kufanya moja mbili tatu, lazima iko kitu kianzie kwangu mimi. Yaani ni lazima mimi kwanza niwe mtu ambaye nafanya hivyo vitu ambavyo timu yangu maybe nataka vifanye. That means hivyo vitu ambavyo mimi navifanya na nataka timu yangu ifanye, nitakuwa na uwezo mzuri wa kuiongoza timu yangu ifanye kwa sababu nimekuwa nikivifanya au ninavyo ndani ya uwezo wangu, lakini pia nitakuwa na uwezo mzuri wa kumfanya yule mtu katika timu yangu akapersist vizuri na akaweza kugrow vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kipo ndani ya uwezo wangu. Nikimaanisha nini? Kabla ya kuiwaza au kabla ya kusema nifanye kazi na timu au labda ya kuwa na ile nafasi ya kusema timu yangu ifanye moja mbili tatu, ili iweze kufanyika vile ambavyo nawaza kichwani, itabidi ianzie kwanza kwangu. Yaani itabidi hiyo kazi hiyo ianzie kwangu kwanza. Ikishaanzia kwangu kwanza, automatically bila hata ya kuipeleka kwa timu ile directly, kuna vitu ambavyo timu yangu itaanza kuviona kwa mbali, na automatically ikianza kuviona kwa mbali, kuna ambao wataanza kuvifanya na kuna ambao wataanza kuvifanya kwa urahisi baada ya mimi kuvitoa kwangu kuvipeleka kwao. Kwa mara nyingi hii work with team, hii work with a team, mara nyingi sana haiendi tu directly to team from nowhere. Yani haitokei tu from nowhere directly to team. Hapana, mara nyingi inaanzia kwangu, inaanzia kwako wewe mwenyewe binafsi, then to your team, then to your team. Na kama inaanzia kwangu mimi binafsi then to my team, au inaanzia kwako wewe binafsi then to your team, kuna vitu ambavyo honestly speaking, to my experience, I believe vina nafasi kubwa sana ya kuleta impact katika hii process ya kufanya kazi na team. Cha kwanza, kuwa na mindset ambayo itakuruhusu wewe kufanyia kazi biashara yako ili uwe na nafasi ya kuifanyia kazi pia timu yangu. Yaani the moment nataka timu yangu iweze kufanyia kazi activities za biashara, then mindset yangu mimi inabidi iweze kuwa kwenye mazingira ambayo inaniruhusu mimi kwanza kuwa na ile growth mindset ambayo itanisaidia sana ku accept everything ambacho nitakutana nacho mbele, cha kwanza. Lakini cha pili, ku accept everything ambacho nitakwenda kukutana nacho kwenye timu.
Na nikisema growth mindset namaanisha nini? Mimi kama mimi ambaye naanza kufanya biashara na Forever Living, mimi ambaye nimeanza hiyo kufanya biashara na Forever Living, kuna mambo mengi sana ambayo natamani kuyapata katika biashara yangu in terms of growth, kufanikiwa na kutengeneza kipato. Kuna vitu vingi ambavyo navitamani sana kuvipata. That means growth yangu ya biashara nitakuwa na focus sana kwenye matokeo ili niweze kukua na kujipima kama kweli napata ile matokeo ambayo nataka kwenye biashara yangu binafsi. Hapo siongelei team, na assume kama leo ndo nimeanza business. So mindset yangu ya kwanza biashara yangu iweze kukua, apart from working with team, lazima kwanza niangalie mimi binafsi growth yangu ya biashara ipoje. Then nikiangalia growth yangu ya biashara ili niweze kuwa na growth ambayo itanisaidia kuweza kufika mbali, right mindset yangu mimi haitakiwi ni focus kwenye kuangalia matokeo yanachokifanya, kwa sababu kama ni mgeni, let's say sina uwezo wa kufanya moja, sina uwezo wa kufanya mbili, sina skills za kufanya moja, sina skills za kufanya mbili, automatically nikifocus sana kwenye matokeo, kuna part kubwa nitakuwa nimeimiss ambayo itanifanya nijione siwezi kufanya biashara, itanifanya nijione biashara siiwezi, itanifanya nijione biashara sio ya kwangu. Why? Kwa sababu nimefocus kwenye matokeo ambayo sijayafanyia kazi au ambayo sijajua nayafanyia vipi kazi. So mindset ambayo maybe natakiwa niwe nayo ili niweze kugrow vizuri biashara yangu inanihitaji kwanza nijue biashara yangu naifanyaje. Kama ni activities, nafanya activities gani niweze kukuza biashara yangu. Kama ni kuuza bidhaa, activities gani za kuuza bidhaa natakiwa nizifanye, nizijue ili zinisaidie biashara yangu kukua. Kama ni kuingiza watu, ni activities gani za kuingiza watu natakiwa nizifanye ili zinisaidie kuingiza watu, biashara yangu ikue. The moment nimeweza kumaster kidogo kufanya activities kidogo kidogo, automatically kwa jinsi ambavyo nitakuwa najifunza na kufanya kila siku, kuna maarifa nitakuwa nimeyapata kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu, kutoka kwenye training, kutoka kwa kiongozi huyu, kiongozi huyu, kuna maarifa nitakuwa nimeyapata. Ukijumlisha na activities ninazokuwa nazifanyia kazi kila siku, kuna wakati utafika nitaanza kupata yale matokeo ambayo nilikuwa natamani kuyapata. So growth mindset ambayo itatusaidia kuweza kukua while we are building our business, cha kwanza, yale malengo ambayo tuko nayo ni muhimu sana, lakini yasiwe kama ndo sababu ya okay, tuyatumie kama chachu au solution ya kuendelea mbele zaidi, lakini mbele yetu tuweze kuona ni vitu gani tufanye, mbele yetu tuweze kuona ni maarifa gani tuyapate ili yatusaidie kuweza kukua. And activities zikiweza kufanyika vizuri, maarifa yakiweza kuwa sawa, kwa pamoja yatatusaidia biashara yetu kuweza kukua na kupata yale matokeo. So ukijichukulia wewe katika hayo mazingira ya kwanza ya kuwa na mtazamo wako sahihi wa kujenga hii biashara, that's how mtu wako ambaye yupo kwenye timu anahitaji kitu kama hicho. Sasa iko kitu ili huyo mtu wako kwenye timu aweze kukipata, kikitoka kwako, kwa sababu umeshakipitia, anakipata kwa urahisi sana, kwa urahisi mno. Why? Because utakuwa na ule urahisi wa kumfundisha, kumwelekeza, kumuonyesha na kumuongoza namna ambavyo yeye anavyokuwa anafanya biashara yake, vitu anavyovipitia, hakosei, lakini ndo njia ambayo itamsaidia kuweza kukua na kufika mbali zaidi. Na the moment mtu atakuwa ana understand hiyo process, kila siku atakuwa committed kwenye kujifunza. As mimi na wewe tunavyokuwa tupo committed kujifunza kila siku ili tuweze kugrow, ndivyo hivyo hivyo na yeye atakuwa yupo committed kila siku kujifunza kugrow every single day. Atakuwa yupo committed kila siku kukua every single day. Atakuwa yupo committed kila siku kushikilia safari yake ya hii biashara, akijua kuna sehemu tu atafika akiendelea kufanya nini? Kufanya. Hiyo ndo growth mindset. Sasa hiyo growth mindset hiyo inaanza kwangu mimi, ndipo inashuka kwa huyo mtu, kwa sababu kuna vitu maybe anaweza kapitia kwake yeye vikamtisha. Mimi kama sijavipitia nitaogopa, nitahofia na nitashindwa kumuongoza huyu mtu, lakini as long as mimi nimevipitia kwa namna moja au nyingine, Inakuwa inanirahisishia mimi kuweza kumuongoza katika mazingira ambayo yeye maybe anaweza akayaona ni sawa na akamsaidia kuendelea ku keep on kwenye kujenga vizuri biashara yake. Lakini kingine hapa cha msingi katika mindset hapa hapa, apart from kuwa na hiyo growth mindset, kingine cha msingi na cha muhimu ni kuhakikisha pia huyu mtu wako huyu ambaye anajoin biashara, au let's say kabla ya kwenda kwa huyu mtu ambaye amejoin biashara, kuhakikisha mimi na wewe ambaye tupo kwenye business, mimi na wewe ambaye tupo kwenye business, tulivyokuwa tunaanza biashara au tunavyokuwa tunafanya biashara, hatuna tuko na family oriented, yani tuko na ile team, yani tuko na ile mentality ya kwamba hii ni familia, hii ni team, we are one family na vitu kama hivyo. Sasa hiko kitu hicho kinaleta mazingira fulani ambayo yanatu encourage kwa pamoja kusikilizana, kusaidiana, kusapotiana. Ikitokea wewe haupo, huyu ana uwezo wa kukutana na huyu akamsaidia, akamfundisha, akamwelekeza. Why? Because tuna huo uelewa kwamba we are one big family. Yaani sisi ni familia, sisi ni team, tunaongea lugha moja. Huyu akiwa na hichi anaweza kumsaidia huyu, huyu akiwa na hichi anaweza kumfundisha hichi, anaweza kumfanya hichi. Sasa hivyo vitu hivyo ni vitu ambavyo mimi na wewe tumeshapata benefits navyo. Sasa huyu mtu wako anayejoin pia biashara akipata nafasi ya kupata huo uwepo wa kujua kwamba this is one family, na atakapokuwa anafanya biashara yake anakuwa anapata nafasi pia ya kumingle na watu tofauti tofauti, anapata nafasi ya kuparticipate, kujifunza na watu tofauti tofauti. Leo atajifunza hichi, kesho atajifunza hichi, atahamasishwa na huyu, atakuwa encouraged na huyu. Mwisho wa siku itampa nafasi ya kuanza kuwa na ile belief, atapata nafasi ya kuwa comfortable, atapata nafasi ya kuanza kusimama na miguu yake miwili, kwa sababu tayari kuna namna ambayo ameshakuwa katika mazingira ambayo yanamsaidia yeye kuweza kukua vizuri. Kwa hiyo utakapokuwa unaanza kufanya kazi na huyo mtu, at least muexpose katika mazingira ambayo atajiondolea ile nafasi ya kuwa yeye mwenyewe. Yaani kichwani mwake asijione kama yuko yeye mwenyewe, kichwani mwake ajione kama yupo kwenye familia ambayo ana uwezo wa kupata hichi, akajifunza hichi, akafanya hichi, akafanya hichi, ili kimsaidie yeye kuweza kuwa na vitu ambavyo vitamsaidia aweze kusimama vizuri kwenye biashara yake na kuendelea mbele. Na itakusaidia sana kwa sababu sometimes timu kubwa ambayo unataka kuijenga au biashara kubwa ambayo unataka kuijenga, mimi mwenyewe siwezi, wewe mwenyewe pia kujenga timu kubwa pia itakuwa ni changamoto kidogo, but the moment unavyozidi ku expose katika familia ya Forever, the moment unavyozidi ku expose unapata nafasi ya kuona okay, hawa ni watu ambao I'm comfortable with na vitu kama hivyo. So jaribu kujipicture wewe ulivyoanza, ulivyokuwa comfortable na Forever, the way ulivyokuwa na uwezo wa kumingle na kila mtu, kujifunza na kila mtu, inakupa nafasi ya kuendelea mbele kwa sababu you have that family thing. Yani unakuwa comfortable kwa sababu gani? Kwa sababu it's not only about business. Yani ni tayari upo katika jamii ambayo you feel comfortable. Sasa hivyo hivyo ulivyo feel, then make sure mtu anayejoin biashara unaanza pia kumpa nafasi ya kuwa na hiyo hali kichwani mwake na kujua kwamba this is not a me me thing. Hii ni biashara ambayo itamsaidia kuweza kukutana na watu wengi, familia, kujifunza na ikamsaidia pia. Lakini cha mwisho hapa hapa kwenye mindset, hakikisha pia huyu mtu kwenye timu yako anapata nafasi ya kuwa na hali ya kuona positivity, kwa maana ya aweze kuona vitu vinawezekana. Yani ikitokea changamoto asiichukulie in a very negative way, bali aichukulie in a way ambayo itampa yeye nguvu ya kuendelea mbele. Yani kwa lugha nyingine maybe awe na ustahimilivu, kwa sababu tunaelewa jamani, biashara ya Forever Living mafanikio hayatokei kabisa overnight. Yani utakapokuwa unaanza kufanya hii biashara ya Forever, kuna setback nyingi sana ambazo utakutana nazo, na setback zipo kila kona. Inaweza isiwe directly katika biashara yako, inaweza ikawa ni nje kabisa ya biashara yako, lakini ikaenda kuhit biashara yako. Setback zipo kila sehemu, kila kona. Kwa huyu mtu anayeanza biashara pia kuwa okay kuhakikisha anapata ustahimilivu ambao utamsaidia yeye kweli kusimama vizuri katika hii biashara. And the only way ya kufanya hivyo, kwanza hiyo iko kitu kwako wewe ukishakipitia utakuwa unaelewa mtu fulani anapitia kitu gani. Automatically utakuwa na huo ustahimilivu ambao utakusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi. Na the moment wewe binafsi umepitia changamoto tofauti tofauti katika biashara, ukapita ukaenda chini kabisa, ukawa discouraged, ukawa umekata tamaa, lakini ukawa na uwezo wa kusimama, uka bounce back katika business na ukawa na uwezo wa kurun your business like yani Kama haikuwahi kutokea, that's when pia utakuwa na ile confidence na courage ya kumshika mtu mkono na kumwambia, I say no, you can still do it, kwa sababu hiki kitu hichi kilichokutokea hakija kutokea kwa sababu labda wewe hauwezi, hakija kutokea kwa sababu labda moja mbili tatu. Hapana, kimetokea kwa sababu unavyoendelea kufanya unakuwa unajifunza. Kwa hiyo the moment unavyoendelea kufanya itakusaidia kufanya moja mbili tatu, una share experience yako pale. By the way, hata mimi mwaka fulani nilipitia experience kama wewe, na nilifanya moja mbili tatu, lakini sikukata tamaa, niliamua kwenda mbele na mpaka sasa hivi niko hapa. So yani hata kama haijatokea kwako, maybe umewahi kuona story ya mtu fulani ambayo imemfanya huyo mtu akadrop, lakini akasimama, then share it na mtu aweze kupata moyo na kuona kumbe ni kitu ambacho kinaendelea. Na the moment atakapokuwa na uwezo wa kuanguka akawa na uwezo wa kuendelea, anapata ustahimilivu ambao utamsaidia kuendelea kupersist katika biashara. Wewe kama kiongozi usiogope mtu kupitia vitu kama hivyo kwenye biashara, as long as wewe umepitia na ni vitu ambavyo vimekujenga vikakufundisha, hakikisha pia huyo mtu anavyokuwa anapitia unakuwa kwenye mazingira ambayo utamuencourage na utamwambia wala hiki kitu sio cha kukuogopesha, hiki kitu sio permanent, ni muda mfupi tu, mwisho wa siku utakuwa na uwezo wa kukipita, utasahau na utafika mbali zaidi. So katika upande wa mindset, utakapokuwa unaanza kujifanyia kazi wewe mwenyewe biashara yako, automatically vikienda kwa timu vinakuwa vinasaidia pia wao waweze kuwa na strong mindset ambayo itawasaidia kukua, lakini pia kujenga vizuri biashara yako na kufika mbali zaidi. And again, utakapokuwa unafanya hivi, not kila mtu atakuwa sawa na hivi vitu ambavyo labda unafanyia kazi kwenye biashara yako. Kuna ambao watakuwa wako sawa na wewe, kuna ambao maybe watakuwa na delay kidogo. Cha msingi tu wewe hakikisha unaendelea kufanya vitu ambavyo vipo katika uwezo wako. Utakapokuwa unaendelea kufanya vitu ambavyo vipo kwenye uwezo wako, ndio vitakusaidia kuweza kufika mbali na kufika mbali zaidi. Na the moment mindset imekaa sawa kwamba you are ready to do this business ili iweze kukusaidia kufika mbali, then tunakuja katika maarifa sasa. Sasa hapa kwenye maarifa hapa ndo kama panga, panga likiwa butu haliwezi kukata mti. Panga likiwa kali ndo linakata mti, yani kwa makali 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 mno. Na skills katika biashara yetu ni kitu pekee ambacho kimekuwa kitusaidia sana kuweza kukua na kufika mbali. Again, kabla ya kuwaza timu yangu iwe na skills moja mbili tatu, at least kuwe na skills ambazo zinaanzia kwako. Skills ambazo zikianzia kwako zitaenda kuinitiate skills nyingi sana kwa timu yako. Inaweza ikatokea umekutana na watu tofauti tofauti kwenye timu yako ambao wanajua vitu vingi sana au wana skills nyingi sana, lakini when it comes to Forever Living Product business, kwa namna yoyote ile kuna vitu ambavyo in terms of skills na maarifa, kuna namna fulani tu wewe uko ahead. Yani kuna jinsi tu ambapo wewe uko ahead. Kwa hiyo kama uko ahead, bado kuna vitu vingi ambavyo una uwezo wa kuvifanya vya kumbenefit huyu mtu vikamsaidia kukua katika biashara yake. Na mwisho wa siku hapa inabidi pia uweze kujiona katika mazingira ambayo yatakuwa yanakupa wewe uwezo wa kuendelea kuongeza hizo values kwako wewe mwenyewe, skills kwako wewe mwenyewe, and automatically zinakuwa zinaenda directly katika timu yako bila hata ya wewe kujua, kwa sababu sometimes watu wanakuwa wanajifunza sana kutoka kwetu au kwako kwa kukuangalia jinsi ambavyo unafanya vitu na vitu kama hivyo. Na wengine pia wanakuwa wanajifunza kwako kwa jinsi ambavyo unawaambia na vitu kama hivyo. Na the moment unapokuwa unapata nafasi ya kujifunza kila siku vinakuwa vinakusaidia. Sasa kwenda directly katika skills hapa, kuna vitu baadhi ambavyo vitatusaidia moja kwa moja kwenye kujenga biashara zetu binafsi, lakini pia na biashara za timu. Hizi biashara za timu hizi hazianzii tu kwa timu, zinaanzia kwetu sisi, then ndo zinashuka kwa timu. Na cha kwanza ambacho cha kuzingatia ni communication skills. Mimi kama kiongozi ninavyokuwa nafanya biashara yangu lazima niwe na skills za kunisaidia kujua naweza vipi kuzungumza na mteja, yaani naweza vipi kuongea na mteja, mawasiliano yangu mimi na mteja yako vipi mpaka anaelewa kununua bidhaa, mpaka anafikia hatua ya kuweza kusema Amedeus, nimeelewa nataka C9 na F15 kesho. Amedeus, nimeelewa nataka kesho uniletee bedroom pack. Amedeus, nimekuelewa nataka kesho uniletee maybe labda ni joint pack, vitu kama hivyo. So mimi kama kiongozi inanibidi niwe na hiyo skill ambayo itanisaidia kwanza nijue namna ya kuongea na mteja na mimi niweze kunufaika na hiko kitu. The moment hiyo skill nikiipata, itakuwa rahisi sana kuishusha kwa timu yangu, kwa sababu leo nikiingiza mtu katika biashara atatamani kuweza kuongea na mteja, atakuwa anapata wateja. Akipata wateja, ili aweze kuuza ni lazima nimsaidie kuongea na wateja wake. Sasa kama mimi kama kiongozi siwezi kuongea na wateja wake, automatically support ambayo nilimwahidi huyu mtu akianza biashara kwamba Kwamba nitamsupport aweze kujenga vizuri biashara yake, automatically itakuwa ni changamoto. Lakini mimi kama kiongozi nikiwa na skills ambazo zitanisaidia kujua kuongea na wateja wangu wananunua, automatically hiyo skill itakwenda kuleta matokeo makubwa sana pia katika timu yangu. Mimi kama kiongozi nikiwa na skills za kufanya mazungumzo mazuri na prospect wakajoin biashara, mimi kama kiongozi itanisaidia biashara yangu kukua, lakini automatically timu yangu ambayo nafanya nao kazi itakuwa rahisi pia kuwasaidia na kuongoza ni kwa kivipi wana uwezo pia wa kuweza kujifunza kutoka kwangu namna ambavyo wanaongea na prospects wangu mpaka wanajoin biashara na mpaka wanaweza kukua vizuri katika biashara. Kwa ukiangalia hii process ya kuwork na team, yani haitokei tu out from nowhere directly to team. Mara nyingi itaanzia kwangu mimi kama kiongozi au mara nyingi itaanzia kwako kama kiongozi, then ndio itashuka kwa timu. Na ndio maana hapa katika skills hapa tujitahidi at least tuwe na hizi skills ambazo zitaanza kuinitiate hizo activities ambazo zitakwenda kuisaidia timu kuweza kukua na vitu kama hivyo. Lakini pia kingine kwenye upande wa communications, kwenye upande wa kuwa na maarifa mazuri ya kufanya mazungumzo, kuwasiliana, haishii tu kwa mteja, haishii tu kwa prospect. Sometimes pia katika biashara yetu ni muhimu pia kuwa na mazungumzo mazuri na watu ambao wanafanya nao biashara. Inaweza ikawa labda ni cross line, inaweza ikawa labda ni success line wako, inaweza ikawa ni kiongozi wako, hivyo vitu vyote hivyo vina affect biashara yako indirect au direct. The moment umekuwa na mazungumzo mazuri na watu kwenye biashara yako, umekuwa na mazungumzo mazuri na crossline, umekuwa na una mahusiano mazuri na success line wako, unakuwa na mazungumzo mazuri na kiongozi wako, unakuwa na mazungumzo mazuri na crossline, vyote hivyo vinazidi kukupa wewe mazingira mazuri ya kuendelea kujenga vizuri biashara yako bila kuwa na any limitation ambazo zitakusaidia kuweza kujenga vizuri biashara yetu. Why? Kwa sababu jamani, mazungumzo katika biashara yetu, I mean, kuwa na good relationship katika biashara yetu ni kitu cha msingi mno, kwa sababu we are working as one family, na tunavyokuwa tunafanya kazi kwa pamoja kama familia, kuna wakati tunakuwa tunahitajiana, kuna wakati tunakuwa tunataka kusapotiana na vitu kama hivyo. So the moment mimi kama kiongozi, the moment wewe kama kiongozi, communication skills zako katika pande zote ziko sawa na kila mtu, zinakuwa zinakusaidia pia kubuild relationship vizuri na zinakusaidia pia kuweza kuwa na service nzuri sana kwa wateja wako, kwa prospect wako, kwa timu yako na biashara yako kwa ujumla. And automatically hivyo vitu vitaanza kushuka kwa timu yako moja kwa moja, vitaanza kushuka kwa timu yako moja kwa moja. Utakavyokuwa unafanya naye kazi, anakuwa anakuona jinsi unaongea na wateja. Utakavyokuwa unafanya naye kazi, anakuwa anakuona jinsi unavyoongea na prospect. Utakavyokuwa unafanya naye kazi, anakuona jinsi unavyoongea na FBOs wenzako. Utakavyokuwa unafanya naye kazi, anakuona jinsi unavyokuwa unaongea na kiongozi wako. Utakavyokuwa unafanya naye kazi, anakuona jinsi unavyokuwa unaongea na crossline wako. Vyote hivyo anakuwa anajifunza indirectly au directly kupitia kwako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi vinaanza kwangu, lakini pia vinaanzia kwako, then vinashuka kwenye timu yako. Lakini pia kuna leadership skills, na hapa kwenye leadership skills hapa ndo sehemu ambayo maybe inaweza kawa ni core ya kumuongoza mtu kwenye kufanya kazi vizuri na timu. Na uzuri hapa kwenye leadership hapa hakuna mtu ambaye amezaliwa na leadership skills, hayupo. Maybe wanaweza akawa ni watu wachache ambao wamezaliwa na genes za leadership, but kwa jinsi mimi ninavyojua watu wengi ambao ni viongozi maybe hawakuzaliwa na hiyo leadership skill. That's why it's skills, yani maarifa ambayo we can all generating, hizo skills katika uelewa wetu na vitu kama hivyo. That means kama ni skills, mimi na wewe leo tuna uwezo wa kuanza kuamsha hayo maarifa ya kuwa na uongozi. Unayaamsha vipi? Kuna namna nyingi sana za kutusaidia kuweza kuamsha leadership skills. Kuna vitabu vingi vya kujifunza kuhusiana na uongozi. Kuna audios nyingi, kuna training nyingi. Cha msingi kila siku, kwanza wewe mwenyewe binafsi inabidi ujione kama ni kiongozi. Yani as long as you want to work with people, then it's very important kujiona mbele kwamba you are leading people. Then ukishajiona mbele you are leading people, kuna confidence, kuna authority unakuwa unaipata ambayo itakupa nafasi ya kuinitiate activities, itakupa nafasi ya kuinitiate mambo ambayo yatasaidia biashara yako kukua, ya kuinitiate vitu ambavyo vitakusaidia pia kuongoza watu wengine huko mbele. Na haijalishi cheo, either wewe ni preferred customer, either wewe ni assistant supervisor, either wewe ni hauna mtu katika timu yako. The moment umejoin this business, Yani you just anza kudevelop leadership skills kwa sababu ndo zitakusaidia wewe kuanza kugrow vizuri biashara yako na kufika mbali. Na utakapokuwa unaanza kujenga vizuri biashara yako, just be free. Anza kumentor watu wafanye vizuri biashara. You know, kumentor it's not like kitu ambacho labda ni kipya au labda ni kitu ambacho ni kigumu. Hapana, the moment umemfundisha mtu biashara akaanza kufanya biashara, umekaa naye chini unamfundisha, anapiga simu, unaongea naye, unamremind kufanya activities, unamkumbushia kufanya activities fulani, unamkumbushia lengo lake, unamkumbushia target yake. That's how you're mentoring someone. Yani vile vitu ambavyo ulikuwa unajifanyia wewe mwenyewe kwenye activities zako kila siku, the way ambavyo ulikuwa kila siku unaamka unafanya activities, unaamka unaongea na clients, unaamka unaongea na mtu na prospect, unaamka una coach team yako. That's how unaanza pia kumfanyia na yeye. Kwa hiyo hiyo ni part ambayo kila mtu ana uwezo wa kuanza kuidevelop katika uwezo wake binafsi, na unakuwa kila siku as unavyoendelea kufanya. Na the good thing is unapokuwa unaanza kudevelop leadership skills zako, inakuwa unakusaidia pia kuanza kustep up mbele, na unapoanza kustep up mbele inakuwa inakupa direction nzuri sana ya kuanza kuisupport timu yako. Na kwenye kuisupport timu yako haimaanishi kwamba lazima uweze kumsupport mtu kwenye timu kumpa hela au kumsupport sijui kufanyaje. Hapana, kumsupport timu yako, even kukaa na mtu kumfundisha namna ya kufanya biashara, you are offering support. Kukaa na mtu kumfundisha namna ya kufanya one to one, you are offering support. Kukaa na mtu kuongea na mteja wake, you are offering support. Kukaa na mtu kumfundisha namna ya kufanya training, maybe you are offering support. Kutrain timu yako, you are offering support. So support ambayo inazungumziwa hapa kama kiongozi ni ile support ya kumwongoza mtu katika hii safari yake ya kufanya biashara, wala hata usihusianishe na vitu vingine tofauti na kumwongoza mtu kwenye kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kufanya nini, kufanya vizuri biashara yake. And that's why kila mtu ana uwezo wa kujifunza na leadership skills ni endless. Kila siku viongozi wetu ambao wanatuinspire, they keep on learning, wanajifunza kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kila siku kuna mambo mapya, kila siku kuna ujuzi mpya ambao unakuwa unawasaidia watu kukua na kufanikiwa. So mimi na wewe, ili tuweze kukua na kufanikiwa kufika mbali, every single day we need to learn. We need to sharpening our leadership skills ili zitusaidie kuweza kuaccommodate watu wengi sana kwenye timu waweze kutimiza malengo yao na kufika mbali zaidi. Lakini pia kingine, kuwa na knowledge katika nini? Katika hizi bidhaa za Forever Living Products. Ukishakuwa na knowledge ya hizi bidhaa za Forever Living Products, itakuwa easy pia kufundisha timu yako. Itakuwa easy pia kuambia timu yako vitu gani sahihi vya kufanya kwenye kuwasaidia wateja. Itakuwa easy pia kwenye kuwaongoza timu yako in a very very big way. That means every single day pia, kama bado haujaanza kuwa na knowledge katika bidhaa, tuanze kujitahidi kila siku kujifunza kuhusiana na bidhaa. Kama una focus na C9, una focus na weight loss, basi kila siku at least lisali moja mpaka nusu saa asubuhi ukiamka, make sure unapata muda ambao utakusaidia wewe kupitia hivyo vitu. Jifunze, jua C9 inamsaidia vipi kupungua uzito. Kwenye kupungua uzito kuna vitu gani vya muhimu ambavyo mtu anatakiwa avizingatie vimsaidie kupungua na C9. Ukishavimaster hivyo vitu, mtu akijoin biashara kesho, una uwezo wa kumwambia sasa tufanye tangazo, mimi nitakusaidia kuongea na wateja wako. Kwa akifanya tangazo wamekuja watu 10 20 kwa siku, unakaa naye chini, unaanza kumpigia simu mmoja baada ya mwingine, anakuwa anajifunza namna ya kuongea na wateja kupitia wewe, na automatically anapata knowledge ya bidhaa moja kwa moja kupitia wewe. That means inakuwa inamrahisishia yeye kuona kumbe vitu vinafanyika hivi, and automatically ni imeanza kwako wewe, kwa wewe kujua bidhaa, imeanza kwako wewe kwa kumuonyesha kama inafanyikaje, then kwake yeye anapata hizo knowledge na zinamsaidia. So automatically hapo upo katika process pia ya kuweza kufanya kazi na team, upo kwenye process pia ya kuweza kufanya nini, kuendelea kufanya kazi na team. Lakini kingine cha mwisho kwenye upande wa skills, tujitahidi pia kuhakikisha again, kabla ya kwenda kwa team, sisi mimi na wewe tuwe na uwezo wa kuwa na nafasi ya kuconnect na watu kwa namna tofauti tofauti. I mean prospects, maarifa ya kuconnect na prospects in a very different ways. Kama tulivyokuwa na maarifa ya kutafuta wateja, then maarifa ya kutafuta prospect. That means tunatumia social media kuprospect, well and good, then tuwe pia na maarifa ya kujua namna ya kutafuta prospect apart from social media. Let's say face to face, unapokuwa unatembea kwenye shughuli zako za kila siku, nina uwezo kweli wa kukutana na mtu nikamsimamisha, nikaconnect naye, nikachukua namba for the sake ya kumfundisha biashara?
Nina uwezo wa kwenda kwenye event nika connect na mtu, nikachukua namba kwa ajili ya kumfundisha mtu biashara. Then hivyo vitu kama ninaviweza, inabidi nianze pia kuifundisha timu yangu iweze kufanya. Nafundisha vipi? Kama ni prospect, nitamchukua timu yangu, mtu kwenye timu yangu, nitakaa naye chini, nitamwambia sasa inabidi tuanze kuprospect. Na prospect vipi? Kuna message hii hapa tunatuma kwa watu 30. Kwa hiyo tunaanza kutuma kwa watu 30. Tutafanya hivyo asubuhi, tutafanya hivyo mchana, tutafanya hivyo jioni. So automatically anakuwa anajifunza namna ku prospect directly kutoka kwangu. Namna connect na mtu face to face mtaani, labda tumetembea wote kwa pamoja, nimekutana na mtu, nitaongea na mtu nikiwa na nia ya kumprospect ajifunze, aone jinsi ninavyo prospect. Kwa yeye atakuwa na mimi, atanisikiliza jinsi ninavyoongea, ataangalia posture yangu ninavyokuwa namwangalia huyo mtu, ninavyokuwa na connect naye mpaka ninavyofikia stage ya mwisho wa kuchukua namba. Automatically atajifunza. Anavyokuwa anajifunza, next time atajaribu kufanya yeye mwenyewe, na anavyokuwa anajaribu ataanza kujaribu kufanya akiwa na image yangu kichwani jinsi nilivyokuwa nafanya. Atafanya hivyo mara ya kwanza, atafanya hivyo mara ya pili, atafanya hivyo mara ya tatu, mara zinavyoendelea ataanza kufanya akiwa yeye mwenyewe sasa as ameshapata ile confidence. So hivi vitu vyote hivi ni vitu ambavyo mara nyingi vinaanzia kwetu, alafu zinashuka kwenye timu yetu. Mara chache sana, chache sana mtu kwenye timu ataanza kufanya vitu ambavyo labda mimi na wewe hatuvifanyi, either labda akajifunza somewhere kwa yeye mwenyewe alivyo sharp, au amepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa rafiki yake ya karibu. Lakini vitu vingi sana vinaanzia katika sisi ambavyo tunafanya. Now, kingine cha msingi, work ethic. Asa vitu vyote hivi guys vinakwenda kufanya kazi vizuri sana kama tukiwa tunavifanyia kazi. Yaani namaanisha kama tukiwa tunafanya kazi kweli kwa bidii. Yaani day in day out we are putting in the effort. Na kama tunavyofahamu biashara ya Forever Living, juzi nilikuwa nafanya training na team na nikatoa mfano wa nilivyokuwa niko shule advance, hakukuwa na maji. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kuchota maji kwenye visima huko vijijini, na kwenye visima kule vijijini tulikuwa kuna kisima cha kupump. Kwa hiyo unapokuwa una pump mwanzoni unakuwa unatumia nguvu kubwa sana kupump kile kisima, unatumia nguvu kubwa kupump kile kisima. You know why? Kwa sababu maji yanakuwa hapo chini, kwa hiyo ile pressure ya kupandisha maji juu inakuwa inahitajika kwa iwe kubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unaendelea kupump, hiyo pressure inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka, nafikia wakati maji yanaanza kutoka kidogo kidogo. Yakianza kutoka kidogo kidogo, unavyozidi kufanya yale maji pressure yake yanazidi kuongezeka, yanazidi kuongezeka, yanazidi kuongezeka. Na ukiendelea kufanya, kuna wakati ile nguvu ambayo ulikuwa unaitumia mwanzoni hautaitumia tena. Kuna urahisi fulani utakuwa unaupata unapokuwa unafanya nini, una pump. Unavyozidi kuendelea kufanya, maji yanakuwa yanatoka mengi, lakini unaendelea kupump tu kawaida. The moment umeacha tu kupump, yale maji huwa yanapungua na mwisho siku yanakata kabisa. So biashara yetu ya Forever mwanzoni unapokuwa unaanza kuifanya au unapokuwa unaifanya kila siku, work ethic yake inakuhitaji uwe na ile consistently ya kuendelea kufanya activities. Yaani unapokuwa unafanya activities inakuwa inakuweka katika mazingira mazuri sana ya biashara yako kukua, kwa sababu vitu vyote hivi vinavyokuwa vinafanyika kwa mwendelezo vinakuwa vinaleta matokeo makubwa sana mbeleni. Na mara nyingi watu wengi maybe kuna wakati kibinadamu mtu anakuwa ameshindwa kukosa ule mwendelezo wa kuendelea kufanyia kazi biashara yake kwa sababu nyingi sana, maybe labda kwa sababu ya kukosa ile good connection ya malengo yake na biashara ya Forever Living Products. Na ukijaribu kuangalia hivi vitu automatically, kuna watu wengi bila ya kujua kweli wamequit Forever because of kuhisi labda ni biashara ambayo hainisaidii kutimiza malengo yangu, nimekuwa nikifanya activities, nimekuwa nikifanya kazi, lakini sioni effort yoyote ile. Lakini kumbe malengo yake ambayo alikuwa ana connect, huwa tunakumbushwa, tunashauriwa kuwa na clear goals, kuwa na malengo ambayo yanatusaidia kweli kupata hamasa na chachu ya kuendelea kufanya vizuri hii biashara. Na unapokuwa na ule uwezo, jamani, kupanga malengo na kuyatimiza katika biashara ya Forever pia ni skill. Yani ni skill ambayo we all need to have it. Ni skill ambayo inawasaidia watu wengi sana kufanikiwa. Na the moment mtu ameweza kuconnect malengo yake na biashara ya Forever Living, anakuwa na work ethic ambayo anajua kabisa malengo yangu yanakwenda kutimia kwa 100%. Na hii work ethic pia inakuja na vitu vingi. Kama nilivyosema mwanzoni, work ethic inakuja na mindset ya mtu kuwa sawa, work ethic inakuja pia na skills, work ethic pia inakuja na ule na inakuja na yule mtu kweli kuwa tayari kusema I say now I'm all in into this business.
Na huyo mtu akishakuwa all in into the business, anakuwa hamsubiri mtu, anaendelea kupiga kazi kwa bidii akijua kuna siku tu mafanikio yangu sijui lini, kwa sababu honestly speaking mafanikio ya Forever tunajua sio overnight. Yani Forever ni marathon, na the moment tume understand Forever ni marathon, unakuja kurealize kumbe ninapokuwa najenga biashara yangu niendelee tu kufanya vitu sahihi, lakini niwe navifanya kwa mwendelezo, kwa sababu najua kuna siku tu vitu vitabadilika na kuna siku nitafanikiwa. Cha msingi niwe na malengo yangu ambayo yapo clear, malengo ambayo yatani encourage mimi kupambana kila siku. Kama ni team, huyo mtu katika timu huyo awe na lengo lake clear ambalo litamuencourage yeye kupambana kila siku, kila wiki, kila mwezi anapambana kuhakikisha lengo lake linakwenda kutimia, kwa kuwa na hiyo work ethic ambayo inamsaidia. Na the moment anakuwa anafanya hivyo, inakuwa inamsaidia sana, kwa sababu anakuwa anaendelea kuhakikisha anafanyia kazi vizuri biashara yake, huku malengo yake yakienda kutimia. Na kwenye work ethic hapa kuna kitu cha msingi sana ambacho ni cha muhimu, na honestly mimi binafsi kimekuwa kikinisaidia mimi pamoja na timu yangu ku track activities. This is very very important, very very important. Naomba tena niiandike katika chat hapo, track your activities. Mara nyingi usipokuwa una track activities zako ni kama mtu akiwa anatembea blindly, yani ni kama kipofu anatembea afu ajui anaenda wapi. Na ukiwa una track activities zako inakusaidia hata kama labda maybe ulikuwa unapotea, hautapotea sana kwa sababu umejitrack, umerudi kwenye lane. Na nikizungumza ku track your activities, nachukulia mfano labda kama mtu ambaye anaendesha gari, dereva ambaye anaendesha gari. Dereva ambaye anaendesha gari mara nyingi ana kioo chake kikubwa pale ambacho anaangalia mbele, lakini pia ana side mirrors ambazo zinamsaidia yeye kujiweka sawa na kujua ametoka wapi na anaenda wapi. That means anapokuwa anaendesha gari, focus yake kubwa ipo anaenda wapi. Lakini akiwa katika safari yake anakuwa anaangalia kushoto na kulia kujiona kama yuko sawa, hajatoka nje ya mstari na vitu kama hivyo, then anaendelea kufocus kwenda mbele. Sasa mimi na wewe kama mfanyabiashara tunapokuwa tuna track activities zetu zinakuwa zinatusaidia kuona kwamba tupo ndani ya targets au tuko nje ya targets. Wiki hii nilikuwa na target ya kufanya 1cc. Leo ni tarehe 7, nimefanya 1cc au sijafanya 1cc? Wiki ya pili na target ya kufanya 2cc. Nimeshafanya 2cc, sijafanya 2cc. Why sijafanya 2cc? Activities nilizojiwekea nimefanya au sijafanya? Why sijafanya? The moment mtu anavyokuwa anajitrack, anavyojievaluate, anakuwa anapata feedback ambayo inamfanya kesho yake awe makini kwenye kuhakikisha activities zake zinaboresheka na zinamsaidia yeye kuendelea kugrow na kuanza kukua vizuri kwenye biashara. The moment mtu anakosa time ya kutrack activities zake, automatically anashindwa kujua yupo wapi na ni nini afanye kimsaidie kutoka pale alipo ili aweze kwenda mbele zaidi. So ukiangalia hiyo process nzima ya kutrack activities inaanza kwangu na kwako. Yaani mimi kila siku lazima ni track activities zangu. Target yangu ilikuwa ni kufanya CC 3 kwa wiki active. CC 3 kwa wiki active namaanisha niingize labda mtu mmoja wa 2cc na niuze C9 labda let's say 3. Ndio target yangu ya wiki. Lakini leo ni tarehe 7, nimeingiza mtu mmoja wa 2cc, nimeuza labda C9 zangu 3. Kwa hiyo nisipofanya hivyo, narudi kuangalia vile vitu ambavyo nilijiambia nifanye ili niweze kutimiza hiyo target ya kufanya CC 3. Ni vitu gani nilivifanya? Kama sikuvifanya kwa nini? Navyoenda kuanza hii wiki ya pili, inabidi niboreshe nini ili vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya vinisaidie kutimiza target yangu. At the moment nimekuwa na hiyo hali ya kujievaluate na kujiboresha mimi, nitakapokuwa nafanya kazi na timu yangu, nitakuwa pia namfundisha na kumwelekeza namna ya kujievaluate yeye, ili mwisho wa siku asipoona matokeo katika biashara yake, asihisi labda biashara haifanyi kazi. Asipoona labda matokeo au vitu haviendi, asipoona labda hajauza, asipoona labda hajaingiza mtu kwenye biashara, asipoona labda biashara yake haigrow. Anapokuwa anafanya self evaluation, anapata feedback mwenyewe ya kuona kumbe nilitakiwa nifanye matangazo, sikufanya matangazo. Nilitakiwa nifanye prospecting, sikufanya prospecting. Nilitakiwa niongee na clients, sikuongea na clients na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna feedback ambayo anaipata yeye mwenyewe kabla hata ya kuja kwangu au kwako kiongozi. So ni muhimu sana kuweza kutrack our activities. Na the only way ya kufanya hivyo ni kufanyia kazi kile kitabu ambacho kiongozi Veronica amekioffer cha Productivity Manual. Hiko ni kitabu ambacho honestly speaking, mimi before hiko kitabu Nimekuwa nikitumia diary yangu sana kurecord my activities, na ni diary ambayo imekuwa pia ikionyesha pia possibilities kwa timu yangu ambayo nafanya nao kazi kuona the way ambavyo I'm doing it. Ilipokuja Productivity Manual imesaidia sana kwa sababu diary, maybe not everyone anaweza kudesign diary yake ikawa sawa na activity ambazo zinatakiwa kuwa. Inaweza kawa ngumu. Mtu labda amejoin biashara yuko Dodoma, yuko Mtwara, it's hard kumwelekeza namna ya kugawa diary yake na aweze kurekodi vipi activities zake, lakini kupitia kitabu cha Productivity Manual kimerahisisha kila kitu pale, na ni kitu ambacho honestly the moment unapokuwa unaanza kukifanyia kazi unakuja kurealize kumbe kuna vitu vingi ambavyo personally natakiwa ni implement ili pia timu yangu ipate benefits ya kujifunza kutoka kwangu. Na kuna majibu mengi ambayo unayapata binafsi unapokuwa unaanza kufanyia kazi kile kile kitabu. So very important, very crucial kuhakikisha tunaweka malengo, lakini pia tuna track hizo targets zetu kupitia activities ambazo tunazifanya ili malengo yaweze kutimia. The moment unafanya hivyo kwako wewe mwenyewe, then inakuwa ni rahisi pia kuanza kushuka na timu, kuwafundisha na kuelekeza namna ya kufanya hivyo. Na watakapokuwa wanaanza kufanya hivyo automatically biashara pia inaanza kugrow, wanaweza kujisimamia wao wenyewe, wanaanza kuwa viongozi na vitu kama hivyo. Lakini vyote hivyo vinaanzia na wewe. Kingine cha kuzingatia katika work ethic hapa ni kuhakikisha you have your own timetable. I mean you have your own daily routine. Daily routine ambayo inakuonyesha wewe binafsi kama kiongozi unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi, ukiamka unafanya nini for your personal development, ukiamka unafanya nini for my own personal activities. Nikiamka nafanya nini kwa ajili ya kupata client, nikiamka nafanya nini kwa ajili ya kupata prospect, nikiamka nafanya nini kwa ajili ya my team. Then hivyo vitu nikishavi arrange vizuri katika my daily routine, ni rahisi pia nikikaa na mtu kwenye timu yangu kumuuliza what's your daily routine? Unaamka saa ngapi? Unafanya activities gani? Unalala saa ngapi? Unafanya hichi? Umesoma kitabu gani? Umeongea na mteja wangapi leo? Umeongea na prospect wangapi leo? Umefanya moja mbili tatu. Ni rahisi kwa sababu gani? Nina kitu cha kumpa kutoka katika experience ambayo ninayo on my own daily routine. And automatically na yeye ataanza kushare routine yake. Akianza kushare routine yake itakuwa inamsaidia kugrow vizuri kila siku kidogo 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 kidogo, na mwisho siku ataanza kujikuta akifanya vitu vingi ambavyo vinamsaidia kuweza kukua vizuri kwenye biashara yake na kufika mbali zaidi. Na hapa unapokuwa unazingatia vizuri work ethic, unapokuwa unazingatia vizuri hii part ya kuwa na work ethic yako, inakuwa inakusaidia wewe kama kiongozi ku lead by example. Na kama nilivyosema, work with a team, yaani hii ni kazi unaipeleka kwenye team. Sasa hii kazi unavyoipeleka kwenye team ni kazi ambayo inatoka kwako, ni kazi ambayo wewe mwenyewe umeifanya, umekuwa ukiifanya na imekuwa ikikusaidia. So kwa kupitia hivyo sasa ni kama unaonyesha mfano from your team, na kwa kuonyesha mfano from your team watakuwa wanapata commitment kubwa sana kwa kukuona wewe, kwa sababu you have been doing it. Watakuona unapongezwa kwenye recognition, upo haukosi 4cc kwenye recognition, upo imetoka incentive fulani umequalify. Hiyo yote ni part of work ethic ambayo itasaidia kumove your team waanze kuhamasika kupitia vitu ambavyo unavifanya kwenye biashara yako na hiyo kazi ambayo unaifanya kwenye biashara. Automatically kuna watu ambao watakuwa wanajifunza wakikuona uko pale kwenye stage. Kuna watu watakuwa wanajifunza automatically wakikuona uko pale umefanya 4cc. Kuna watu watajifunza tu automatically wakikuona umepanda kama supervisor stejini, wakikuona umepanda kama, wanapata nguvu fulani ya kuona ise, hii work ethic ya kiongozi wangu hii na mimi naitaka, inanizidi kunionyesha mimi possibility ya kwamba vitu vinawezekana na vitu kama hivyo. Sasa hivi vitu vyote hivi vitakusaidia kukulinda, kukuongoza na kuendelea kujenga vizuri biashara yako unapokuwa unaendelea kujenga vizuri timu. Na utakapokuwa unafanya hivi vitu, hivi vitu havina mwisho, hivi vitu ni mwendelezo. Kuna watu wengi watajoin your team, kuna ambao watavifatisha, kuna ambao hawatavifatisha, but you just keep doing it, kwa sababu wewe ambaye upo ndo unajua ni wapi unakwenda. Wewe ambaye upo ndo unajua malengo yako ni yapi katika hii biashara. Wewe ambaye upo ndo unajua ulianzaje na hapo ulipo umefikaje. So be okay, be free na kuelewa kwamba kuna siku kuna watu walikuwepo kwenye biashara yako, kwa bahati mbaya labda hawatokuwepo, na kuna siku kuna watu watakuwepo na wewe as unaendelea kujenga vizuri. Just be okay ku understand vyote hivyo vinaweza kutokea, lakini wewe endelea kuvizingatia hivi vitu ambavyo vina uwezo wa kuendelea kukua vizuri kwenye biashara yako na kufika mbali mbali zaidi. Now, nikiwa namalizia kitu kingine cha mwisho ni duplication. Yaani hapo kwenye duplication sasa hapa, yani ndo mambo yote yamelala hapa.
Na hapa kwenye duplication hapa ndo wanasema ni kitu pekee ambacho kitatusaidia wote kuwa na biashara kubwa ya mafanikio in network marketing business. Na process ya kuduplicate ni uwezo wako wa kufanya biashara, yani vitu vyote ambavyo nimeviongelea hapa nilivyovishare, uwe na uwezo wa kuvishusha, uwe na uwezo wa kuvishusha kwa timu yako. Na unavyokuwa unavishusha kwa timu yako, that means wanakuwa na uwezo wa kuoperate biashara yao kupitia uwezo wako wa kufanya biashara kwa mwanzoni, na mwisho wa siku wanakuwa na uwezo wa kutumia ule uwezo wako, uwezo wao wa kufanya biashara kupitia ile knowledge yako na experience yako ambayo iliwasaidia wao kuanza. So hii duplication system hii imewasaidia watu wengi sana hapa kwenye ulimwengu wa Forever kuwa na biashara kubwa sana, kubwa kupita maelekezo. Na kuna vitu baadhi ambavyo binafsi mpaka sasa hivi nimejifunza na nimekuwa nikivizingatia na ninaendelea kuvizingatia katika hii duplication process, kwamba huu uwezo ambao niko nao wa kufanya biashara, uwezo ambao wewe uko nao wa kufanya biashara, yani unabidi huo uwezo usiishie kwako tu, inabidi huo uwezo ushuke chini kwa timu yako. Na kuna vitu baadhi au kuna vitu vichache ambavyo vinatusaidia kushusha uwezo ambao tuko nao kwa timu yetu. Cha kwanza, hakikisha sana unapokuwa unafanya vizuri biashara yako, hizo activities ambazo unazifanyia kazi, yaani hivyo vitu ambavyo unafanyia kazi kila siku kwenye biashara yako, viwe ni vitu ambavyo ni simple, yaani vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida namaanisha nini? Yaani hata mtu leo akianza biashara una uwezo wa kumfundisha na kumwelekeza. Yaani visiwe vitu ni vigumu ambavyo vinatumia maakili mengi, ni vitu ambavyo yani mpaka mtu kufanya vimfanye mtu yani viwe vitu vya kawaida ambavyo una uwezo wa kumwelekeza leo, mkafanya naye kwa pamoja na kesho akavifanya. Na the moment umeweza kuandaa hayo mazingira ya kuisaidia timu yako kupata hizo activities in a very simple way ya kuwasaidia wao kuweza kujenga na kujifunza vizuri biashara, kuna steps wanaanza kuzipiga kwenye biashara. Na the only way ya kufanya hivyo just ni kuhakikisha tu unakuwa na tools ambazo zinaweza kufanya kazi hata wewe haupo. Very easy, very simple. Na the moment umekuwa na tools za kukusaidia kujenga biashara yako, yani hata kama ukiwa haupo, biashara yako inaendelea kuwepo. Na hiyo ndo a very good way ya kuwa na duplication system katika biashara yako. Mfano, mtu akijoin business, cha kwanza hakikisha ndani ya masaa 48 unamfanyia planning. Ikitokea imepita hayo masaa 48 hujamfanyia planning, unapokutana naye kumfanyia planning, please mwambie aisee, kwanza samahani, hii session ambayo nakwenda kukufanyia hapa ni session ambayo ningetakiwa nikufanyie within 48 hours. Kwa hiyo nimekufanyia sasa hivi ni makosa, so I'm very sorry for that. Na nimekuambia hivi kwa sababu utakapokwenda kujenga timu yako, hakikisha kila mtu atakayejoin biashara yako within 48 hours anafanyiwa hii session ya kwanza ambayo itamsaidia kuelewa vizuri biashara. Very important. Ukifanya planning session inamsaidia yule mtu ambaye anajoin biashara kuielewa biashara kwa ukubwa, lakini kuanza kupiga zile hatua za mwanzoni ambazo zitamsaidia yeye kuendelea kugrow vizuri katika biashara yake. Cha pili, anapokuwa anafanya activities na kwenye kufanya biashara, mconnect katika training system za Forever Living Products. Unaweza ukawa na training zako binafsi unavyokuwa unakutana naye personally. Kama unafanya training na team, anaweza pia akawa anahudhuria training zako kila siku, lakini pia mconnect na training za kampuni, mconnect na event za kampuni, apate nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao wanafanya biashara, apate nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao wanaperform kwenye biashara. The more anavyokuwa anajifunza kwa watu tofauti tofauti, anapata nafasi pia ya kujifunza na kupata knowledges ambazo zinamsaidia kujaza uelewa wake na maarifa yake ambayo atamfanya aweze kusimama vizuri kwenye biashara na kugrow na kufika mbali zaidi. Kwa mconnect. Ndio maana zikija events za Forever, hakikisha wewe unakuwepo, lakini make sure timu yako wanakuwepo. Wanasema events za kampuni, training za kampuni ndo zinasaidia biashara yako na timu yako kuweza kukua kubwa sana. Sasa ukifanya kosa la wewe kutokuwepo katika training, ukifanya kosa la wewe kutokuwepo katika events za kampuni, automatically unakuwa unazuia ile chance ya kuweza kufanya kazi na timu, lakini unakuwa unazuia chance ya kuiruhusu timu yako iweze kukua. The more unavyokuwa una attend events za kampuni, lakini pia unahakikisha timu yako inakuwepo katika hizo events, inasaidia timu yako kwanza kukua, cha kwanza, lakini pia unaongeza possibilities, unaongeza inspiration, unaongeza encouragement kutoka kwenye timu yako, kuendelea kuona ile picha kubwa ya kuona mafanikio kupitia Forever na watu wengine. Very important kuhakikisha unatumia hizo kama tools za kukusaidia kuweza kukuza timu yako vizuri, kwa sababu wewe mwenyewe hauwezi, mimi mwenyewe siwezi. Kwa I need vitu kama hivyo ambavyo vitanisaidia kweli kuweza kugrow vizuri biashara yangu na kuwakuza vizuri watu katika timu yangu. Lakini kingine, hakikisha una tools za kufanyia activities. Not all the time utakuwa na uwezo wa kuongea na wateja. Not all the time, not all the time. Kuna wakati utakuwa na timu ya watu 100, utakuwa na watu 200, utakuwa na timu ya watu 300. Kwa hiyo inabidi uwe una tools ambazo zitakusaidia wewe at least kukufanyia kazi ambapo maybe utashindwa kufanya hivyo. Unapokuwa unaanza kujenga team, maybe una watu wawili, watatu, wanne, watano, it's very okay kuhakikisha unatumika vizuri kwenye kuwaongoza na kuwasaidia, lakini ili uweze kuwa effective vizuri na kumsaidia kila mtu, use tools, use tools. Kama ni products, ziko messages ambazo sometimes zinaelezea products. Kama ni weight loss maybe, ziko videos, ziko messages, ziko audios. Kama hamna, kama kiongozi, anza kutengeneza good messages, good audios, good videos ambazo zitakusaidia wewe kukufanyia kazi pale ambapo maybe hautakuwa available kwa wakati huo. Mtu akianza biashara leo, inaweza labda usiwe available kwenye kumsaidia huyo mtu, kumwelekeza kila kitu, labda let's say kufanya moja mbili tatu, moja mbili tatu, lakini what if ukawa labda na video, what if ukawa na audio, what if ukawa na message ambayo inamwelekeza mtu kupata mwongozo namna ya kutumia C9, kupata mwongozo labda namna ya kumwelekeza mteja wa C9 na vitu kama hivyo. What if ukawa na video ambayo unajua hii video hii ni ya kumkaribisha mtu kwenye biashara. Kwa hiyo mtu wangu yoyote atakaye join business namwambia asikilize hii video iweze kumsaidia kufahamu vitu vya muhimu kwenye biashara. So tools kama hizo zinakuwa zinakusaidia huyo mtu ambaye anajoin biashara akiwa anaendelea kujifunza, hata kama hajawa vizuri kwenye kusimama vizuri kwenye biashara, bado ana uwezo wa kutumia zile tools ambazo umempa kuendelea na yeye kujenga vizuri biashara yake, kuendelea na yeye kujenga vizuri biashara. Iko ni kitu ambacho nimejifunza sana nilivyokuwa nimeenda kwenye incentive ya Rock the Boat. Kuna baadhi ya watu ambao nimeconnect nao kule, ni vijana Wahindi and they are using tools a lot. Yani mtu ameanza biashara leo, hajaweza kufanya biashara vizuri, lakini kwa kutumia tools tu ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kwenye biashara while anajifunza. Kwa mimi na wewe leo tuna uwezo wa kuanza kujifunza namna ya kutumia tools kidogo kidogo, tools kidogo kidogo, tools kidogo kidogo ambazo zitakusaidia kukuongezea productivity unavyokuwa unafanya vizuri biashara yako, lakini pia ina play part kubwa kwenye duplication system ambayo mtu akija akajoin biashara miaka 10, akaja akajoin biashara kizazi cha 10, anapata zile values, anapata vile vitu ambavyo wewe binafsi ungekuwepo pale ungefanya nini, ungempa. So ukiwa na tools kama hizo zinakuwa zinakusaidia. Lakini kingine pia, kitabu cha activity Productivity Manual, kile ambacho amekioffer kiongozi Veronica, ni kitabu ambacho vinauzwa, unaweza ukawa navyo. Mtu wako yoyote akijoin team unampa, unaambia ese, sasa kwenye biashara yetu hiki kitabu kinatusaidia kuelewa namna ya kufanya kazi katika biashara. Yaani ni kama job description. Hiki kitabu kinatupa job description kwamba ukiamka kila siku ufanyie kazi vitu gani ili biashara yako iweze kukua. Kwa huyo mtu tayari atakuwa na vitu ambavyo vinamuongoza kila siku, na hivyo vitu kesho na kesho kutwa akiwa na watu wapya kwenye biashara atakuwa na uwezo wa kuvitumia pia kwenye kujenga biashara yake. So hivyo ni vitu ambavyo honestly speaking vinasaidia sana kwenye duplication system. Kama nilivyosema before, mimi binafsi pia nimejifunza na ninaanza kuifanyia kazi kweli kweli, kwa sababu I know ndo vinaleta changes kubwa sana kwenye biashara ya network marketing. Why? Because nimeshafanya kazi kwa watu wengi na tumeona watu wengi wamefanikiwa kupitia hivyo vitu na vina nafasi pia kwenda kutusaidia na sisi kufanikiwa na kufika mbali. Na kingine cha mwisho kwenye kuduplicate hapa, unapokuwa unataka duplication system yako iweze kufanyika vizuri, kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu vya kuvizingatia. Unaweza ndio ukawa unafanya vitu virahisi kwa timu yako wawe na uwezo wa kuvikopi na kufanya, lakini cha pili unaweza ukawa na hizo tools kwa maana ya wanavitumia na vinawasaidia. Lakini cha tatu, Inabidi uwe tayari kuwafundisha, like unavyowafundisha isiishie tu kuwafundisha, uwe tayari pia kuwa coach, lakini uwe tayari pia kuwa empower. Kuwafundisha ni kama unaongea naye tu, unamfundisha, unamwelekeza moja mbili tatu. Kumcoach ni unakaa naye kabisa, unafanya naye, bwana hapa tuna prospect, tunatuma message 30, tunatuma message 30, tunatumaje? Tunatuma hivi. Mteja akija tunaongea naye hivi, unamcoach. Prospect akija one to one tunafanya hivi. Mtu akijoin biashara planning session tunafanya naye hivi. Yani unakuwa upo naye katika ile field ya kufanya kazi. Hiyo ni tofauti na kuteach. Group meeting ukifata, group meeting tunafanya hivi. Product launch ukipata, product launch tunafanya hivi. Unamcoach, unamuonyesha. Then kuwa ready pia kumempower. Na kwenye kumempower sasa, kuwa huru pia kumwacha aanze kufanya yeye mwenyewe. Unapomwacha aanze kufanya mwenyewe, that's when unaanza kumruhusu yeye adevelop ule uwezo wake, kwa sababu unapokuwa unamfundisha, unapokuwa unamcoach, part kubwa hapo unakuwa unafanya naye, anakuwa anapata confidence kwa sababu hupo. Sasa ili aweze ku unlock potential yake, awe na uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo yeye kweli ana uwezo wa kuvifanya, vile vitu ambavyo ni God given, lazima umruhusu aweze kuvifanya yeye mwenyewe. Yaani kama ni one to one, inabidi ifike wakati sasa unaambia say, inabidi hii one to one ufanye, mimi nakusikiliza. As long as hauwezi kuongea uongo, huyo mtu wako pia hajui kama utakosea. Kwa wewe fanya, nitakusikiliza, alafu mwishoni I will give you feedback. Kama ni mteja, unamwambia sasa, huyu mteja sasa hivi rafiki yangu, inabidi uongee naye. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaongea na wateja wako, sasa hivi nataka nianze kuona uwezo wako kuongea na wateja umefikia wapi, ili tuanze kuona ni wapi tuna uwezo wa kupaboresha na vitu kama hivyo. Planning session, umemfanyia planning session mtu wa kwanza, mtu wa pili amejoin kwenye timu yake. Huyu mtu wa tatu ambaye amekuja sasa hivi, unaambia sasa hii planning session hii inabidi uifanye wewe ili aanze kudevelop uwezo wake, ndio unamuempower. Unapokuwa unaanza kumempower, anaanza kupata nafasi ya kuanza kutembea kidogo kidogo, kupiga hatua kidogo kidogo kwenye biashara yake, na mwisho wa siku atakuwa na uwezo wa kuendelea kugrow vizuri biashara yake na atakuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu kuna majukumu ambayo ataanza kuyasimamia yatakayomsaidia yeye kuweza kuendelea kugrow vizuri kwenye biashara na kutimiza malengo yake na aweze kufika mbali. So kwenye kuduplicate, make sure activity unazozifanyia kazi ni activity ambazo they are doable, kwamba mtu akijoin leo una uwezo wa kumfundisha kesho akavifanya. Lakini cha pili, be ready kutumia tools, tumia system za Forever. Wa connect na Forever Living, yani wasiishie tu kwako, hapana. Wakiishia tu kwako, yani hatutaweza kuunlock potential ambayo Forever anai offer. Wa connect na Forever. Wa connect na Forever, connect na Forever duniani. Mwambie huyu ndo Rofkip, mwambie huyu ndo Honami, mwambie huyu ndo kiongozi Enos, mwambie huyu ndo kiongozi Blandina, mwambie huyu ndo nani. Yani just wa connect na dunia Forever ili wapate nafasi pia kuendelea kujifunza vitu vingi ambavyo vitawasaidia kukua. Lakini pia hakikisha pia unakuwa unaweka muda wa kuwafundisha, kuwa coach na kuwaruhusu waanze kufanyia kazi activities. So wewe kama ni kiongozi, nikisema kiongozi namaanisha nani? Namaanisha hata kama ni assistant supervisor, ndo unaanza kujenga team, you are a leader. Unapokuwa unafanya activities, kuwa na muda ambao unajua kabisa huu ni muda ambao nitakaa na timu yangu. Wale watu wote ambao wana join biashara yako, wale watu wote ambao wana join biashara yako, mpaka umenichanganya kiongozi. Ah, kia Mungu. Da. So wale watu wote ambao wanajoin biashara yako wanakuwa na uwezo wa kufanya activities kidogo kidogo, wanakuwa na sehemu ya kuanzia, na wanapokuwa na sehemu ya kuanzia itawapa nafasi pia ya kuangalia mbele, kwa sababu muhimu ni aone anaenda wapi, na akishaona anaenda wapi atakuwa na uwezo wa kuendelea kupiga hatua kidogo kidogo. Kwa the moment umempa zile activities ambazo anaweza kuzifanya, that means anaanza kupiga hatua kidogo kidogo, then ukaanza kumconnect na Forever, ukaanza kumconnect na system za Forever, kuna namna fulani anaanza kujiona yupo katika mazingira ambayo ni comfortable kwake. Lakini unapoanza kumfundisha, kumcoach na kumempower, yani unamfanya kama ainue kichwa chake aangalie mbele. Anapoinua kichwa chake kuangalia mbele, sasa anakuwa yuko ready kuendelea kupiga hatua, anakuwa yuko ready ku create vision yake ambayo inamsaidia kwenda kutimiza malengo yake kupitia this business. Yeah, so duplication, it's very important, guys. And as I said before, hivi vitu sio kwamba mimi naifanya sana vizuri, hapana, still I'm learning.
Na ninapambana kweli kuvifanyia kazi katika biashara yangu, kwa sababu I know ndio vitu ambavyo vitatusaidia kuweza kugrow na kufika mbali mbali sana. Na cha mwisho kwenye duplication sasa, hakikisha hawa watu wako katika timu na wao pia wawe na duplication mindset, yani wawe na right mindset ambayo itawasaidia pia kwenda kudevelop leaders katika timu, itawasaidia pia na wao kwenda kujenga timu, itawasaidia wao pia kuona ni muhimu kuweza kuwa na duplication system katika timu yao, yani wawezeshe, wasaidie na waongoze, waweze pia kuwasaidia watu wengine waweze kufanya hivyo vitu ambavyo tumefanya hapa mimi na wewe. Na the moment tu wameweza kuifanya hivyo, yani kila mtu anaanza kuplay part ambayo ana grow without any limitation, ana grow without any limitation, kwa sababu automatically kila mtu anakuwa na commitment zake, kila mtu anakuwa anafanya kazi kwa bidii, kila mtu anakuwa anahakikisha ana focus kwenye growth yake ambayo itamsaidia kwenda kutimiza malengo yake na kufika mbali zaidi. So nikiwa na wind up, hivyo ni vitu vichache ambavyo to me, kwa my experience, I think vitatusaidia kwenye kuendelea kufanya kazi na team na kuweza kujenga biashara kubwa as tunaendelea kuifanyia kazi wote. Na nimezungumza kuwa na mindset sahihi, growth mindset, lakini pia nimezungumza kuwa na maarifa ya kujenga biashara in general. Nimezungumzia hapo kwenye nimezungumzia kwenye kuwa na maarifa ya kuwa na mazungumzo mazuri kwa wateja, prospects, team kwa ujumla, entire Forever family. Nimezungumza pia kuwa na leadership skills, nimezungumza pia kuwa na maarifa katika bidhaa, nimezungumza pia kuwa na maarifa ya kufanya activities, ku prospect, online na face to face pia. Hivi ni vitu ambavyo pia tunapokuwa na uwezo wa kuvifanya vinatupa nafasi pia ya kuweza kuvishusha katika team. Lakini pia nimezungumza kuwa na work ethic, yani the moment work ethic yako inakuwa inaendelea kwa mwendelezo, automatically kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea kwenye biashara yako na unakuwa na uwezo wa kuweza pia kuviduplicate kwa sababu timu yako wanakuwa na catch hizo waves za kufanya kazi kwa bidii kweli kweli. Lakini pia inakupa nafasi ya kuendelea kupambana kila siku na mwisho siku malengo yanakwenda kutimia na kufika mbali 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 zaidi. So guys, nikiwa na wind up my session, ningependa kumalizia na kukumbushana jamani, tunakwenda kumaliza mwaka 2024 na tunapokwenda kumaliza huu mwaka 2024 tupo katika ngwe ya mwisho, yani tupo katika sehemu ambayo yani refa anakwenda kupiga filimbi ya kumaliza mtanange wa mpira. Yani tupo katika ngwe ya mwisho ya mwisho ya mwisho kabisa. Na kuna hii quote niliiona kutoka kwa kiongozi wetu Dr. Elizabeth Diamond Sapphire Manager, niliipenda sana na nikaitumia pia kushare na timu yangu and nikaona leo pia niweze kushare na nyie hapa tukumbushane. Guys, tupo kwenye kota ya mwisho kabisa ya mwaka 2024. Yaani hii ni kota ambayo tunakwenda kuchange everything katika historia nzima ya huu mwaka. Haijalishi ulianza vipi huu mwaka, haijalishi umefika wapi so far. Kinachomata ni kuanzia sasa hivi mpaka tunapokwenda kuumaliza huu mwaka, tunakwenda kuumaliza vipi? Na the moment tutakapoanza kujialign upya kwenda kuumaliza huu mwaka kwa kishindo, tunao uwezo na kubadilisha historia. Na hakuna mwezi mwingine wa 10, hakuna mwezi mwingine wa 11, yani hakuna mwezi mwingine wa 12. Tumebakiwa na miezi ambayo ikipita imepita, imebaki historia. That means mimi na wewe leo tuna nafasi ya kwenda kuufunga huu mwaka kwa kishindo na kubadilisha historia ya huu mwaka na kusema ule mwaka 2024 ni mwaka ambao kusema ukweli nimefanya kitu moja mbili tatu katika dakika za mwisho kabisa ambazo zimekwenda kubadilisha maisha yangu. Na the only thing ambayo itatusaidia kwenda kuufunga huu mwaka kwa kishindo guys, cha msingi inabidi wewe mwenyewe kwanza ujipe accountability mwenyewe. Yani wewe mwenyewe uwe accountability wa wewe mwenyewe. Yani don't wait for your sponsor, don't wait for your cross line, don't wait for your upline, don't wait for anyone. Yani anza kujipa, yani kuwa accountability wa kwako wewe mwenyewe. Na the only way ya kufanya hivyo, kama una lengo lolote ambalo wewe you wish kulikamilisha kabla ya kwenda kumaliza huu mwaka, kama una simu hapo, baada ya hii session, jirekodi video, jirekodi audio, yani do that. Yani jipe hiyo commitment ya kusema hili jukumu najikabidhi mimi, hili jukumu najikabidhi mimi kwa maana gani? Nataka ifikapo mwaka let's say 2024, inapokwenda kuisha mwaka 2024 by December, maybe niwe supervisor maybe. Napokwenda kumaliza mwaka 2024 nataka niwe manager. Napokwenda kumaliza mwaka 2024 nataka nisimiss 4cc. You know, kitu kama hicho ukajirekodi ukasema mimi Amedeus Didas Kiwale sijawahi kufanya 4cc.
Na leo na rekodi au video hii audio tarehe 6, tarehe 7 mwezi wa 10, na rekodi audio au video kujiambia kwamba ifikapo mwaka 2025, kuanzia leo sita miss 4cc. Mimi Amedeus Didas Kiwali, tarehe 7 mwezi wa 10 ni assistant supervisor. Nataka niwe supervisor kabla ya huu mwaka kuisha, na ninavyotaka kwenda kuwa supervisor kabla huu mwaka kuisha, nataka niwe ready kufanya kazi kwa bidii, niweze kupambana kuhakikisha mpaka huu mwaka unapokwenda kuisha niwe nimetimiza hili lengo. I'm telling you, ukijirekodi that, ukijipa hiyo accountability ya wewe mwenyewe, yani mruhusu kila mtu akudisappoint, but don't ever disappoint yourself. Yani don't ever disappoint yourself. Kila siku ukiamka, angalia video yako. Kila siku ukiamka, sikiliza audio yako. Kila siku ukiamka, go to that thing ambacho umejipa accountability. Na the moment ukaweza ku make it, I'm telling you, ikifika mwaka 2025 umekuwa supervisor, ikifika mwaka 2025 umekuwa manager, una credibility kubwa sana kwa timu yako. You have that video, una uwezo pia kuanza kushare kwa timu yako. By the way, nilijipa recommendation, nilijipa responsibility ya kufanya moja mbili tatu, niwe manager, niwe supervisor by this time, and I made it. Umeprospect mtu, umemfundisha biashara, umemwambia, by the way, this business is doable and I can show you how you can also do this. Imagine mimi mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa assistant supervisor, but now ninavyoongea na wewe ni January, ni supervisor tayari. And nilijiambia mwaka jana lazima nipambane niwe supervisor, and now I'm a supervisor. Guess what? I can also fanya kazi na wewe nikakufundisha na kukuelekeza how you can do it. Embu leo jipe that responsibility. Do that for yourself and let everyone disappoint you, but don't ever disappoint yourself, kwa sababu everything hapa ni vina maana kubwa kwako wewe, maisha yako na biashara yako. And guys, tunakumbuka tulivyokuwa katika ile Kickstart, kiongozi wetu mkubwa Enos Salema alishare akasema, ukifanya 4cc kwa miezi 3 unapanda stejini Rwanda Kigali. Nani hapa leo hajawahi kupanda stage ya East African Success Day? Now guys, this is a chance. Kama hujawahi kabisa kufanya 4cc, you have been struggling kufanya 4cc. Now this is a chance. Record that video, record that audio, jiambie I'm not going to miss my 4cc katika hii miezi 3 iliyobaki. Nataka nikapande ile stage. Jiambie nataka nipambane kwa sababu I'm going to supervisor. Ninapopambana kwenda supervisor, I know pale Rwanda Kigali nitapanda as a supervisor. Imagine kuna incentive ambayo inaisha mwezi huu ambao una nafasi ya kuqualify na ukaenda as a qualifier. You can also say na kujipa accountability wewe mwenyewe ya kujifuatilia na kujiongoza na kusema nataka nipambane mpaka kufikia mpaka Disemba mimi nimefika level manager. Guys, we all know manager inamaanisha nini katika maisha. We all know manager inamaanisha nini katika biashara. We all know the way ambavyo watu wengi wamekuwa wakituinspire kwa kujenga vizuri biashara na kufika level manager. If you are that person ambaye manager is your goal, then please make it to happen. Hebu jiambie leo, alafu pambana, sema mimi katika hii kota ya mwisho I'm going to work hard kuhakikisha napambana nifike level manager, kwa sababu yani sina namna nyingine ambayo maybe nitaweza kufanya biashara yangu igrow now. The only way is to become a manager. The only way maybe is to become a supervisor. The only way maybe is to become a 4cc qualifier, ili biashara yangu iweze kugrow na maisha yangu pia yaweze kwenda. And automatically I'm sure tukiona hii picha jamani, tunaelewa kinachotokea. Yaani automatically unapata usongo, unapata hasira, unapata nguvu, unapata mzuka wa kusema ise, I'm going to work very hard kwa sababu najua kuna hiki kitu mbele yangu ambacho kinanipa mimi mzuka na hamasa ya kuendelea kujenga vizuri biashara yangu. Na utakapokuwa endelea kufanya vizuri biashara for the sake ya kwenda kumaliza huu mwaka kwa kishindo, hakikisha kila siku pia una increase list yako ya activities. Yani increase list yako ya activities. Kama list yako ya activity ilikuwa hapa, basi sasa hivi as unavyokwenda kumaliza mwezi au kumaliza mwaka 2024, list yako ya activity iwe kubwa huku. Why? Because kuna kitu unataka ukiachieve cha tofauti ambacho kinakwenda kubadilisha historia ya biashara yako ya mwaka wako wote huu. Kinakwenda kubadilisha historia ya maisha yako yote hiyo. Kama ni prospecting, ulikuwa unafanya prospecting watu 10, 20, challenge yourself, do more. Fanya prospecting ya watu 100 asubuhi, mchana, jioni. Kama ulikuwa unafanya Instagram, anza kufanya prospecting Facebook na Instagram. Kama ulikuwa unafanya tu labda Instagram na Facebook, ongeza na TikTok. Kama ulikuwa unafanya matangazo, kama ulikuwa unafanya prospecting haufanyi matangazo, anza kufanya matangazo sasa hivi.
Ili uweze kuongeza hizo activities zako. Lakini kama maybe ulikuwa unafanya maybe $5 kwenye matangazo ya products, anza hivi kujichallenge, anza kujichallenge kuongeza budget, fanya matangazo mengi, fanya budget kubwa, maybe kama $5 ongeza eka $7, eka $10. Why? Because unataka kwenda kufinish lengo, kufinish huu mwaka kwa kishindo, na vyote hivi vitakusaidia kuendelea kugrow, lakini pia na kuhakikisha lengo lako linakwenda kutimia. Sasa hivi vitu vyote hivi, hii energy ambayo tutakuwa nayo, hii hamasa, huu mzuka wa kazi tutakaokuwa nao, hautaishia tu kwetu, automatically utashuka kwenye timu. So vyote hivi ambavyo unavifanya vinakwenda kushuka kwenye timu yako either directly au indirect, lakini vinaanza, excuse me, vinaanza na sisi moja kwa moja. Lakini cha mwisho, kumbuka you have gift, yani kumbuka this business ni zawadi, yani fanya vyote, lakini don't ever underestimate kitu ambacho kinapatikana katika hii biashara ya Forever Living. Utakutana na discouragement nyingi sana, utakatishwa tamaa. It can be either anything, inaweza ikawa ni kwenye biashara yako, inaweza ikawa apart from your business, inaweza ikawa from your prospects, yani from everywhere. Lakini wewe kumbuka una gift mkononi mwako, nikimaanisha kwamba don't ever give up. Yani katika namna yoyote ile, wewe pambana ukijua nina zawadi kubwa katika mkono wangu ambao inakwenda kubadilisha maisha yangu. That means day in, day out, keep doing the work. Day in, day out, keep working hard, ukijua kabisa hii zawadi inakwenda kubadilisha maisha yangu, and don't ever give up. So with that said guys, thank you so much kwa kunisikiliza. I know nimetumia muda mwingi sana wa kwenu, but I know tumepata nafasi ya kujifunza na ku have so much value katika hii session. Not sure kama muda wangu unaniruhusu kwa ajili ya maswali na majibu, ila mimi nimefika mwisho kabisa wa session yangu. Thank you so much guys, na Mwenyezi Mungu awabariki. I wish you all the best and see you all at work. Thank you so much guys.